MPs are now being pushed to join UDA, ODM MPs. Rallies in Western are largely branded as UDA rallies.
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Party leader wa chama cha ODM Mheshimiwa Oburu Odinga sasa hivi yupo taabani kwa sababu juhudi zake za kuendelea kuunganisha ODM, kuendelea kufanya ODM izungumze kitu kimoja zinaendelea kugonga mwamba. Kama kuna kiongozi ambaye watazamaji wangu anakumbana na wakati mgumu sasa hivi ndani ya ODM ni Oburu Odinga, kwa sababu baada ya ndugu yake kuiaga dunia, yeye kuvaa kiatu cha Raila Amolo Odinga, watazamaji wangu, imekuwa ni vigumu sana. Ni nani ambaye atakuja kuvaa kiatu cha Raila Amolo Odinga? Kwa sababu njia ambazo Oburu Odinga anaongoza ODM ni tofauti na supporters na baadhi ya viongozi wengine pale ndani ya ODM kama vile Edwin Sifuna, Osotsi, Governor Orengo pamoja na Babu Owino. Na sasa watazamaji wangu, kuna mkutano mkubwa wa NDC ya ODM ambao utakuwa unafanyika tarehe 27. Na sasa swali kubwa ni je, wataingia kwenye huu mkutano wakiwa wamegawanyika? Wataingia kwenye huu mkutano wakiwa hawazungumzi kitu kimoja? Kabla ziendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu, na waomba amweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkoa wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wa Oburu Odinga. Sasa hivi yuko kwenye njia panda, hajui aendelee na broad based government ama ajiondoe kwa hii broad based government kabla ya mwaka wa 2027. Na ni wapi ambapo kutakuwa na manufaa zaidi kwa chama na viongozi wa ODM? Kwa sababu mahali imefikia sasa hivi kuna viongozi ambao hawataki kabisa kujihusisha na hii ODM, hawataki kujihusisha na ODM ya Oburu Odinga, kwa sababu hii ODM ya Oburu Odinga, watazamaji wangu, ya Linda Ground inaonekana imeongozwa na wasaliti, imeongozwa na viongozi ambao wanataka tu kupata power, wanataka kupata nafasi kubwa katika serikali ijayo endapo itatengenezwa na William Samoei Ruto. Wamesahau yule mwananchi wa kawaida, hawataki kumtetea mwananchi wa kawaida, hawataki kumsikiza, hata hawataki kusikiza wale supporters wa ODM, kwa sababu mahali imefikia sasa hivi na vile ambavyo Oburu Odinga mwenyewe amekuwa akijionea pale ground, kama kweli angekuwa anasikiza wananchi, angekuwa anasikiza ground, hangekuwa bado anataka kufanya coalition na William Samoei Ruto, hangekuwa anataka kuongea mambo ya power. Kama ni mambo ya power, aongee wakiwa kivyao, vile ambavyo wataingia kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027 bila kufanya coalition ama kuwa ndani ya hii broad based government. Na sasa unaona vile ambavyo mambo yanaendelea kufanyika ndani ya ODM sasa hivi inaendelea kuleta hali ya wasiwasi kwa William Samoei Ruto, kwa sababu atakaa kwa meza gani na ODM gani? Kwanza kabisa ni ODM gani ambayo itamletea kura? Ni ODM ya Oburu Odinga ama ni ODM ambayo inaongozwa na Linda Mwananchi ya Edwin Sifuna? Hili ni jambo ambalo William Samoei Ruto amejionea mwenyewe. ODM yote sasa hivi iko nyuma ya Linda Mwananchi. Pale kwa Oburu Odinga, watazamaji wangu, wamebaki wafuasi wachache, na hata pale tu ni viongozi peke yake. Wananchi, kura zote sasa hivi ziko kwenye upande wa Edwin Sifuna. Sasa itakuwa vipi kwa huyu Oburu Odinga na timu yake kwenda kuzungumzia mambo ya power? Power inazungumziwa in terms of kura. Umekuja na kura ngapi? Kwa sababu kura ndio zitazungumza pale mwaka wa 2027, sio mambo ya chama. Chama hakina maana kama hakina kura. Na sasa wabunge ndio hao wa ODM, watazamaji wangu, wamesema ya kwamba hawahudhurii mkutano wa Oburu Odinga wa NDC, ni kinyume na katiba. Huu mkutano hauna uwazi, ni mkutano ambao unaongozwa na viongozi ambao wanakimbilia tu power, hawataki kusikiza wananchi kwanza, hawataki hata kuleta umoja na amani pale ndani ya ODM. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu usikize ujumbe kutoka kwa timu ya Linda Mwananchi wakizungumza siku ya leo kule jijini Nairobi kuhusiana na huu mkutano wa NDC wa ODM ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 27. Je, kweli wabunge wa ODM ni wangapi ambao watahudhuria? Na je, yale maamuzi ambayo yatatolewa pale yatakuwa yametolewa kwa niaba ya viongozi wote ama yatakuwa yanafanywa tu kwa wale ambao wanaisupport broad based government na serikali ya Kenya Kwanza? Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu, lakini nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Be an ODM stronghold. But MPs are now being pushed to join UDA, ODM MPs. Rallies In Western are largely branded as UDA rallies. That tells you that the ODM that we know is not the ODM that the group from Linda Mwananchi, Linda Ground is telling us. So we are saying that we will move on as Linda Mwananchi because we are fighting a right cause. And as for my position, for me, I really don't care. And I don't think I'm going to attend that NDC convened by the Linda Ground Group because it is against the constitution of the party. It has not been convened by the Secretary General. We have not completed our grassroots elections. We have not done elections in Nairobi and other counties. And most importantly, the idea of the NDC was to complete the election process. Remember, we did the grassroots election up to the county election level. Now we were to do competitive national election. But if you look at the notice of the Linda Ground Group, is that they want to do an NDC where they are going to confirm a list of officials. That is not the direction that progressive forces in ODM want. So I do not want to be part of it. I would have been wanted to be part of it if there was going to be a contest and I was willing to participate in that election to defend my position as a deputy party leader. But I do not want to appear before ODM supporters just to be confirmed that Godfrey Osotsi is the deputy party leader when other people have been denied an opportunity to compete with me. So for that reason, I am joining those who are saying we are not boarding. We are not boarding. For the issue of Winnie, I think Winnie has a democratic right to decide for herself whether she wants to be party leader or a deputy party leader. Let us give her the space to do that. But I just want to, as a caution, to tell her that I think she needs to tread very carefully, because I think those from Linda Ground would want to use her to justify what they are going to do on 27, to confirm people without a competition. And I don't think that Winnie needs that, because she can easily win any seat if she contests. So I think there is a sinister motive, but we are not focused on that as Linda Group, Linda Mwananchi Group, because our focus is to fight for the soul of ODM and the protection of legacy of Baba Raila Amolo Odinga.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujisikizia, huo ndio msimamo wa timu ya Linda Mwananchi. Sasa hivi wao wamesema kwamba hawatojihusisha na huo mkutano. Kuna viongozi wengi, kuna magavana, kuna maseneta, kuna wabunge ambao sasa hivi wamekuja kujitenga na timu ya Linda Ground ambayo inaongozwa na Oburu Odinga. Ni kweli wanafanya maamuzi yao kule, wao wanaonekana ndio wako na chama cha ODM, lakini nimewaelezea sasa hivi mahali ODM imefika haihitaji jina ODM. Tunahitaji viongozi ambao wanasikiza wananchi, viongozi ambao wanasimama na wananchi, sio viongozi ambao tu wakipewa kitu kidogo, wakipewa kama ni power, wakipewa nafasi kubwa serikalini wanawasahau wananchi na wanaanza sasa kupigania nafasi ambazo watazipata katika serikali ambayo inakuja. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na ENDC ama mkutano wa ODM ambao utakuwa unaleta mageuzi zaidi pale ndani ya leadership ya ODM. Kumbuka vizuri sasa hivi nafasi ya Edwin Sifuna kama Secretary General wa chama cha ODM ilinyakuliwa na Catherine Omanyo, yeye ndio acting sasa hivi, na kwa hivyo hatujui hiyo tarehe 27 ni nani ambaye atachukua usukani rasmi. Je, watamrudishia Edwin Sifuna nafasi yake? Ni nani ambaye atachukua party leader? Oburu Odinga, je, ataendelea ama nafasi yake itachukuliwa na mwingine? So watazamaji wangu, tarehe 27 ndio tutakuwa tunajua mbivu na mbichi. Lakini wako mtazamaji kwa wewe mtazamaji wangu, sijui uko na maoni gani kuhusiana na hii leadership ya ODM. Unaona kweli Oburu ndio anastahili kuendelea kuiongoza ama inastahili kupewa timu ya Linda Mwananchi ambayo inaongozwa na Babu Owino pamoja na Edwin Sifuna? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu. Na kabla sijatamatisha, nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.